Kwa wazalishaji wa taka za plastiki wajue kabisa kwamba MTAWADA ipo. Umeona, MTAWADA ipo na ndio watu wanaohusika na kuondoa taka za plastiki, yaani hizo chupa wanazozalisha sisi ndio tunaziondoa mtaani.
Serikali itoe uhamasishaji kwa jamii ili tuweze kufahamika kwamba kuna hao wenzetu ambao wanafanya hiyo kazi ili kwamba tuwe katika usalama.
Vipimo tukifika kwenye mizani wasianze kufanya eti mizani mbovu, mizani mara nini, mizani ngoja kwanza sijui na nini na nini, yale ndio sisi hatuyataki.
Kwanza kabisa imetengenezwa taasisi hii ni kwa ajili ya kuwafanya waokota taka rejeshi au waokota chupa kupaza sauti zao na kuwaleta pamoja, umeona, ili kujadili changamoto zinazowakabili na masuala mbalimbali ambao wanakutana nayo huko mitaani. Hivyo sisi kama MTAWADA au sisi kama waokota taka rejeshi, miongoni mwa shughuli tunazozifanya sisi kama MTAWADA ni pamoja na kujielimisha sisi kama sisi na kuelimisha jamii juu ya uondoaji wa taka za plastiki huko mitaani, maana ikiwemo yani kubadilishana na kupeana uzoefu, kwa sababu kila sehemu na changamoto yake. Naona hususan katika hili la Dar es Salaam, kila sehemu na changamoto yake. Hivyo huwa tunakutana pamoja, kama hivi leo tulikuwa na semina kwa ajili ya watu wa Kinondoni, umeona, kubadilishana changamoto, na tulikuwa pia na watu wa kutoka serikalini ikiwemo mwenyekiti wa mtaa na Nasifu Kinondoni, pia na mtu kutoka manispaa ya Kinondoni. Mbona tumewaalika katika semina ya leo kwa ajili ya kuwashirikisha katika masuala ili tuweze kutambulika katika jamii na wajue mchango wetu sisi kama waokota taka rejeshi. Semina ya leo au lengo kubwa la kuwa na semina siku hii ya leo, kwanza kabisa ni kwa ajili ya ngazi ya tuseme kwenye mtaa, kwa sababu pasipokuwa na mtaa kule huko juu hakuna kitu, kwa sababu mtaa ndo unasajili wanachama na mtaa huo ndo unafanya nini, yaani tuseme mizizi siku zote mti unaanza unaota kuanzia chini, kwa sababu mizizi inashika chini ndo mti unapanda juu, kwa sababu kwenye mtaa ndo tunapata wanachama, umeona, na mtaa huo unakuja kuzalisha mpaka viongozi wa mkoa. Ni lengo kubwa kabisa hasa ni kujua kazi za kamati tendaji ya mtaa, umeona, yaani ikiwemo kuelimisha wanachama na kufanya kwamba tufanyeje ili tuweze kutambulika kwenye jamii, au tufanyeje ili jamii iweze kuwa na imani na sisi. Umeona, semina hii ya leo ilikuwa na mambo makuu matatu. Namba moja kabisa ni kujikumbusha kuhusu malengo ya MTAWADA, kwa sababu tumekuwa na semina nyingi hapo nyuma, umeona, zimepita, lakini tunakumbushana nini malengo ya MTAWADA na tufanyeje ili tuweze kusogea kutoka hapa tulipo kwenda mbele, na pia majukumu ya viongozi wa ng'ambo wa ngazi ya mtaa. Jambo la tatu ambalo ni la msingi kabisa kuliko yote ni kuboresha waraka, umeona, wa utetezi ambao unaweza kuwasilishwa kwenye maofisi mbalimbali ya serikali, hata kwenye vyombo vya habari, ambao umeandaliwa na sisi waokota taka rejeshi wenyewe, kwa sababu ukiangalia kiundani waraka ule unazungumzia sana sana changamoto ambazo tunakutana nazo sisi waokota taka rejeshi. Yaani kikubwa kilichokuwa kinafanyika leo ni kutoa maoni au kuboresha ule waraka ili uweze kuendana sawa na yale ambayo tunakutana nayo.
Katika hii semina kwa pamoja, kwanza tumejifunza jinsi MTAWADA inavyofanya kazi katika kuboresha kazi ambayo tunafanya, ambayo kwetu sisi waokota taka rejeshi inatusaidia kutuwekea ulinzi katika mazingira yetu ya kazi, na tumejadili kuhusiana na kupewa vifaa kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa ajili ya kutukinga na kutulinda katika maeneo yetu ya kazi. Alafu kingine pia tumejifunza kwamba tunatakiwa tuyatunze mazingira yetu na namna gani ambavyo hichi chama cha MTAWADA kinaweza kutusaidia kufika mbali na kutatua changamoto zetu katika mazingira ili yaweze kuwa safi na sisi wenyewe tuweze kuwa salama. Serikali iboreshe zaidi huu mchakato ambao unaendelea katika chama chetu ili tuweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukuta tukiwa makazini.
Na pia nashukuru kwa kupata nafasi ya kuwepo kwenye semina. Nimejifunza vitu vingi. Semina ya MTAWADA imeandaliwa na wenyewe MTAWADA, ambayo ilikuwa inahusiana na uokotaji wa taka katika mitaa. Nashukuru tumeipokea vizuri, na mada kuu ilikuwa ni sisi wenyewe kutambuana uokotaji wa taka, na tunashukuru tumeweza kufahamiana, tumepeana maarifa.
Tumejifunza jinsi ya kujiongoza sisi wenyewe na pia tumepata maarifa ya kupata vikundi ambavyo vitatusaidia kutuwezesha sisi kuimarika na kufanya kazi kwa bidii na kwa umoja na kujituma na bila kuwa na tatizo lolote. Hizi semina tunazokaa mara kwa mara zinatusaidia sisi kujifunza na kujiongoza na kuheshimu kazi yetu bila kujali nani anakuangalia hivi, nani anakuchukulia hivi. Kwa hiyo tunajipa nguvu, tunapata moyo wa kufanya kazi kwa pamoja na kujuana na kuweza kushirikiana katika shughuli zetu mbalimbali. Tunashirikiana katika kupambania haki zetu, kupigania haki zetu na pia tuweze kutambulika kwenye serikali, kuanzia serikali za mitaa mpaka kwenye ngazi ya taifa ikiwezekana.
Tumependekeza sisi kama MTAWADA, tumependekeza kwamba hivi wauzaji wa mizani au wakala wa mizani waweze kusimamia ili swala kwamba mtu anayenunua mizani aweze kusajiliwa, yaani ile mizani iwe na namba na imani na namba, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kupewa risiti hapo hakina namba. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na imani na namba. Sasa kama una namba, basi hiyo inaorodheshwa kwamba mzani namba fulani anao Juma, umeona, mzani namba fulani anao Asumani, lakini Asumani yeye akienda kununua mzani mwingine aojue basi na siku ya ukaguzi napoenda kukaguliwa ili mizani yake yote ifanyaje itoke. Lakini sio kama hivi mtu ananunua mizani kiholela, anakuwa na mizani zaidi ya mitatu. Kwa hiyo inakuwa ni wakienda kukagua wanatoka mzani ambao uko sawa, ila wakiondoka wale wanatoka ule mzani wa wizi, umeona. Kwa hiyo ndio swala ambalo tulikuwa tunalia sana au tunalia sana sisi tunaokota taka rejeshi. Na kuhusu bei, tumependekeza kwamba sisi kama MTAWADA hata kilo moja ya chupa za plastiki ikiwa shilingi 2000 bado inafaa, kwa sababu nitatoa mfano kwa nini 2000 inafaa. Kwa sababu ili upate kilo moja ya chupa za plastiki lazima uwe na chupa 50 au 45 kwa zile kubwa. Sasa kama ni chupa 45 kwa maji ya 500 500, hapo tunapata shilingi ngapi hapo? 500 mara 10 5,000. Umeona bwana, 10 mara 4 karibuni 25,000. Yaani chupa mtu mtengeneza maji anaingiza 25,000 kwa chupa 45, lakini wewe unayetoa zile taka mtaani unaenda kuingiza 500 kwa chupa 45. Kwa hiyo tunaona kuna gepu kubwa sana hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza sisi kama MTAWADA bei moja walau iwe hata shilingi 2000 bado inafaa, umeona. Serikali idhibiti, yani serikali idhibiti, yani isimamie au yani itoe kipaumbele sheria zile zifanye kazi, ili kusimamia zile sheria. Sheria zipo tunajua, ila sasa mkazo wa kuzikazia zile sheria nadhani ndio umekuwa mdogo. Ila kama mkazo utakuwepo na imani kabisa hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Sheria itapatwa na hivi vilio vyetu vitasikika na imani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nadhani kwenye swala yani kwenye uhai wa waokota taka rejeshi ni kama mtu anayebeti. Yaani anayebeti ajue atakuwa au ataliwa. Umeona? Sasa kwa pendekezo letu sisi kwanza kabisa sekta irasimishwe. Yaani irasimishwe na itambulike ajira kama ajira zingine, kwa sababu ikishatambulika ajira kama ajira zingine hata vipigo na vifo kule mtaani vitapungua. Kwa sababu gani? Mwokota taka rejeshi atakuwa anaonekana ni kama vile yani mtu, yani atakuwa anaonekana ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo inatambulika na serikali. Kwa hiyo ukimpiga mwokota taka ni sawa sawa umeichokoza serikali. Kwa sababu gani? Watu hao wanafanya kazi kubwa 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 sana, lakini jamii hiyo hiyo ambayo tunafanya kazi ya kuiokoa haitutambui sisi wala haituthamini. Nachosema kwamba kwa wazalishaji wa taka za plastiki, umeona, wazalishaji wa taka za plastiki siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu siwezi kuwapoint, umeona, ila isipokuwa tu wajue kabisa kwamba MTAWADA ipo. Umeona, MTAWADA ipo na ndio watu wanaohusika na kuondoa taka za plastiki. Yaani hizo chupa wanazozalisha sisi ndio tunaziondoa mtaani. Lakini kwa sasa hivi wajifanya wamevaa miwani za mbao, ile itafikia wakati watakuja kutupigia magoti. Na wakati huo sasa, na wakati huo sisi sasa hatutoongea kama tunavyoongea sasa, labda tutaangalia sheria inasemaje. Kwa sababu wewe umechafua, lipa gharama za usafishaji wa mazingira. Msafishaji nani? MTAWADA.